Hivi ushawahi kuwa na mpenzi ambaye uko tayari kufanya naye kitu chochote, yani ili tu penzi lenu liweze kusonga mbele? Yes, najua kuna watu wengi watakuwa wamepitia hii situation. Sasa mimi nakuonyesha leo kupitia movie yetu inaitwa Addicted, moja kati ya movie kali sana. Sasa nifuatilie tu mwanzo mpaka mwisho uweze kuelewa huyu jamaa the way alikuwa akifanya vitu vya kipumbavu kwa ajili tu ya mpenzi wake. Sasa mimi naitwa Lil CK, make sure umesubscribe hapo kama hujasubscribe, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo inakuletea movie kila siku. So naanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu mshikaji ambaye alikuwa anaonekana yupo kwenye gari yake anaelekea, I don't know ilikuwa ni ofisini ama kwenye mishe zake tu. Sasa alivyokuwa kwenye barabara alikuwa akitazama huku na kule, akamuona mwanamke mmoja ambaye alikuwa amevalia nguo fulani hivi za kimahaba sana. Sasa alikuwa kama vile amemtega huyu dada, anaonekana kama alikuwa anatengeneza gari yake imeharibika. Jamaa kwa sababu ni mwanaume na akaona hii ndio nafasi ya kuweza kujichukulia namba ama kuweza kuchukua credit kwa mtoto wa kike, akaweza kupaki gari yake pembeni na akashuka akamfuata, akamwambia samani dada, gari yako imeharibika. Basi huyu mwanamke anaitwa Bentley akasema ya gari yangu imeharibika hapa, sijui tatizo ni nini. Jamaa akajifanya kama vile anaweza kalitengeneza hili gari, akasema hebu ngoja nicheki kidogo. Kumbe alikuwa afahamu kitu ambacho huyu mwanamke ameplan. Ghafla anatokea huyu mwanaume ambaye alikuwa amemshikia bastola hapo. Huyu jamaa anaitwa Ford na hawa watu wawili wanafahamiana, namaanisha Ford pamoja na Bentley. Kumbe kazi yao waga ni kuteka watu, yani kwa shawishi watu ambao wanakuwa wanapita kwenye barabara hapo, na huyu mwanamke anajifanya kama gari yake imeharibika, kumbe wanaibaga magari bwana. Sasa huyu mshikaji leo alikuwa ameingia kwenye mtego wa panya. Kwa hiyo Ford akawa amemwambia huyu mshikaji kwamba toa kila kitu ambacho unacho wewe cha thamani. Kuanzia simu akawa amempatia Bentley hapo, akamwambia mpaka vua nguo zako, yani vua kila kitu. So mshikaji akawa ameingia kwenye mtego wa panya siku ya leo, akaibiwa gari, akaibiwa kila kitu ambacho alikuwa nacho cha thamani na wakamwacha hapo akiwa peke yake. So baadaye nakuja kuwaona Bentley pamoja na Ford walikuwa na enjoy zao ku club, na hawa washikaji ndo maisha yao kama hivi. Yani wanasemaga kama partner in crime, yani mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano lakini unafanya naye kila kitu ambacho ni cha kiovu. So hawa watu sio kwamba ni maskini sana, no, familia zao zina pesa sana, lakini wenyewe wana enjoy tu kufanya matukio ya kihalifu kama hivyo. Sasa siku nyingine nitakuja kuona tena kwenye duka moja la mawigs walikuwa wameingia hapa Bentley pamoja na Ford na wameenda kuteka, yani ni kama wameenda kufanya wizi. So wamemteka huyo mwenye duka hapo na wakawa wanachukua kila kitu ambacho kilikuwa cha thamani, kuanzia mawigs ambayo Bentley anayatamani na vitu vingine kama hivyo hapo. So baadaye huyu dada anakuja kumuona anampigia polisi, lakini alikuwa tayari ameshafanyaje, amechelewa. Bentley na Ford wamerudi nyumbani hapa wakaanza kufurahia. Eh bwana, leo tumechukua bingo kweli, nimepata wigs za bei ya ghali kinoma noma. So wakawa wanafurahia kitu ambacho wanakifanya, na nimekuambia kwamba hawa watu sio kwamba ni maskini, lakini hawafanyi kazi yoyote. Wao wanataka tu kufanya matukio ya kihalifu kama hivyo na wanaenjoy kwenye mapenzi yao. Sasa leo tunakuja kuona wazazi wa watu wawili, namaanisha mzazi wa Ford pamoja na Bentley wamekuja kwenye nyumba ambao wanaishi hawa watu wawili, na walikuwa na kikao nao, lakini kila mmoja inaonekana kama vile alikuwa hataki kuongea na mzazi wake. So wakawa wamepandisha zao chumbani. Wazazi wakaanza kubishana wenyewe kama wenyewe hapo, yani mamake na Bentley, mamake na Ford pia. Kwa hiyo wazazi wanaona kama vile ni hawafai kuwa pamoja kwa sababu hawatengenezi couple nzuri, kwa sababu wao wanawaza bata na vitu kama hivyo, lakini hawafahamu kwamba watoto wao wamevuka mipaka mpaka wanafanya mambo ya wizi. Huko wenyewe wamekuja zao chumbani na wakaanza kutomwa sana vile kama hivyo, unaona wanataka kufanya mapenzi wakati wazazi wao wapo kule sebleni. Unaambiwa wanataka kuanza kufanya mapenzi, wazazi wakawa wameingia chumbani hapo na wakawa wanawashangaa, hivi nyie mna akili vizuri kweli? Basi mamake na Ford ikabidi abaki na Ford hapa aanze kumuelekeza kwamba hivi wewe huyu mwanamke amekupatia nini? Mbona kama vile hutaki kunisikiliza mimi kama mzazi wako? Ford anamwambia mama, mimi nampenda huyu mwanamke na siwezi kumwacha. Kama unategemea mimi namwacha basi sahau. Huku pia mamake na Bentley anamwambia Bentley, hivi huyu mwanaume wewe amekupa nini? Mbona kama vile yani uelewi sasa hivi, yani unisikilizi mama yako, umekuwa ni mtu wa kunywa, kwenda club, unavaa nguo za ajabu, mimi sikuelewi. Nisikilize, mimi namtaka Bentley wangu arudi kama alivyokuwa zamani. Lakini Bentley pia anaapa kwamba mamangwe, mimi nipo kwenye mapenzi na Ford na siwezi kumwacha. Kama ana mpango wa kuweza kutuachanisha basi inabidi tu usahau, mimi nampenda yule mwanaume. Sasa siku ya leo tunakuja kumuona huyu mwanamke mwingine alikuwa zake supermarket, anaitwa Jesse, na alikuwa amepaki gari yake hapo, lakini kwa nyuma kulikuwa na gari nyingine, so alikuwa hawezi kutoka kwenye hiyo parking hapo. So akawa ameenda kwenye ile gari kwa ajili ya kumwambia huyu mtu asogeze gari yake ili aweze kutoka, lakini ameenda kwa jazba sana, amemgongea kioo pale. Anafungua kioo anamkuta Ford. Sasa Ford na huyu Jesse wanafahamiana, walikuwa ni marafiki walioshibana sana walivyokuwa shuleni, na inawezekana kabisa walikuwa wanataka kuwa wapenzi, lakini ilitokea tu kitu fulani hawakuweza kuwa pamoja. Siku ya leo pia ilikuwa ni Ijumaa, ilikuwa ni siku ambayo waga wanaitenga kwenda club kwa ajili ya kuwavamia wale wanaume ambao wanajifanya wana tamaa sana. So Jesse, I mean huyu Bentley waga anatega sehemu na kuna wanaume wanajifanyaga wanatamani wanawake, so wanakuja kujilengesha kwa mwanamke. Baada ya hapo wanamchukua, wanajifanya wanaenda kwenye room kwa ajili ya kufanya mapenzi, wanamuibia. So leo jamaa huyu hapa alikuwa ameingia kwenye mtego. Amekuja amemuona Bentley hapa, anasema mwanamke mzuri kama wewe vipi? Unaitwa nani? Bentley akasema Unataka ujue jina, unataka namba yangu? Jamaa akasema anataka vyote. Akasema ah, unataka vyote? Hem, sikiliza nikwambie, wewe nisikuite boy hunter, nikuite ni mwanaume ambaye una bahati sana ya kukutana na mimi hapa na nimekubali kuongea na wewe. Jamaa akasema ya, nina bahati ndio maana nimekuomba nijue jina lako. Basi demu akasema unataka jina ama unataka hii? Akawa amemshikia sehemu zake za siri pale. Jamaa akasema ah, yani unaelewa moja kwa moja nataka nini. Sasa sikiliza, tutafute basi hoteli twenzetu. Basi Bentley akasema haina noma. Jamaa alikuwa afahamu kitu ambacho anaenda kukutana nacho siku ya leo. Ameingia kwenye hiyo hotel, amekaa hapo kwenye room na jamaa alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kufanya sasa mapenzi hapo. Anamwambia vipi sasa, toa nguo zako. Bentley akasema ah, nataka unitoe mwenyewe. Basi jamaa akasema oh wow, hiyo ni sweet sana, nimeipenda hiyo. Akawa amepanda kitandani anataka kumtoa Bentley nguo. Ghafla bwana, unaambiwa Ford ameingia, akatoa bastola akamnyoshia mshikaji, akamwambia oya, niambie kila kitu ambacho ulichokuwa nacho kiko wapi? Bentley akawa ametoka kitandani akamwambia babe. Jamaa akanashangaa, babe, ina maana nyinyi mnafahamiana? Bentley moja kwa moja kwa sababu anajua mshikaji pesa ameziweka wapi, akanyoka kwenye kabati akatoa madola, unaambiwa hapo. Jamaa akaanza ah, jamani hizo ni pesa ambazo zimechangishwa na watu, sio za kwangu. Wenyewe wakawa wanafurahi kwa sababu wameshakula zao bingo hapa. Akasema sasa sikiliza mshikaji wetu, usipige kelele wala usifanye kitu chochote. Wakawa wameshika funguo pale ndani wamemfungia, unaambiwa wakawa wamemwacha jamaa hapo anajilaumu. Na hii ikawa ni fundisho kwamba wewe usione mwanamke club ukajifanya unamshobokea. Ndio maneno ambayo aliambiwa na Ford. Umeona, sio jamaa kama ameibiwa hapo. Siku ya leo mamake na Ford alikuwa anajisikia vibaya sana, alikuwa na mshtuko wa moyo. So hapa alikuwa peke yake, unaambiwa mamake na Ford alishamwambia Ford kwamba anahitaji kukaa na yeye, lakini Ford unaambiwa anataka kukaa na yule mwanamke wake. So leo mama anaumwa na alikuwa peke yake hapo, amejiguga, unaambiwa amejiguga, na baadaye bahati nzuri alimpigia mwanamke mwingine simu ambaye alikuja kumsaidia. Upande huu tunakuja kumuona Ford alikuwa na mwanamke wake hapa, na Ford leo akawa anamwambia hivi, huoni kama huu ni wakati sahihi wa sisi kuweza kutafuta kitu kingine cha kufanya, tuache ya mambo ambayo tunayafanya? Unaambiwa Bentley akamwambia hapana, sikiliza nikwambie, hichi ni kitu ambacho sisi tunakifanya, tunafurahi, tunaenjoy. Ukiona mnafanya kitu pamoja mna enjoy, ujue ndio kitu ambacho mmepangiwa kufanya. Kwa hiyo usiniambie mambo ya kuacha hii kazi bwana. Huku upande wa pili tunakuja kupata simu kwamba mamake na Ford alikuwa amelazwa, so Ford amepigiwa simu na siku ya leo amekuja hapa mbio mbio. Unaambiwa mama, nini kilikuwa kinakusumbua? Mamake anamwambia ilikuwa ni mshtuko wa moyo tu, na wewe si umekataa kukaa na mimi hapa. Basi sawa. Ghafla anatokea Jesse. Ford anashangaa kumuona Jesse. Ah, wewe unafanya nini hapa? Akasema mimi naishi hapa. Unaishi hapa tokea lini? Akasema wewe ufahamu kwa sababu mama yako mimi alinipigia simu na akaniambia niwe nakaa na yeye hapa kwa sababu hali yake sio nzuri. Wewe si umekataa kukaa naye? Ford akasema ah, kwanza lini? Mbona umenificha? Umechukia nini sasa? Ford akasema haiwezekani. Kwanza umeondoka, uliondoka ukaniacha mwenyewe, ukaenda kwenye nchi za watu huko, ukunipatia taarifa. Ulikuwa unategemea mimi naishi vipi? Amini urafiki wetu wa ukaribu ulikuwa umeishia wapi? Basi unaambia Jesse akaanza kusema hapana, unajua mimi nilikuwa napenda, mimi nilikaa nikawa nalia airport nzima baada ya kuondoka bila kuaga wewe. Wazazi wangu ndio walinilazimisha baada ya kuniona mimi na wewe tuna ukaribu sana. So akaona kama vile nikikuaga wewe utanizuia mimi kwenda. Ndio maana niliamua kuondoka bila hata kuaga. Naomba unisamehe kama nilikosea. Basi akawa anamuomba msamaha hapo Ford, lakini Ford akawa anaonekana kama vile amechukia sana baada ya rafiki yake huyu kuondoka bila kumwaga yeye. Ford leo ameamka asubuhi, ameenda nyumbani kwa mama yake kwenda kumwangalia kwa sababu anaumwa. Akawakuta hapa Jesse pamoja na mama yake wanaangalia picha zao za zamani. Jamaa wanamsema, "Ai, ulikuwaga unavaaje? Sijui unavaa vibaya." Wanacheka hapo. Ghafla mama yake na Ford akaanza kukohoa, yani ni kama vile akaanza kuzidiwa tena. Wakamwambia mama, mpumzika hapa, inabidi upumzike. Basi tunakuja kumuona Jesse pamoja na Ford wakawa wanapiga story hapo. Na Jesse leo akamuuliza Ford kwamba hivi unafanya nini? Yaani unaishi unafanya kitu gani sasa hivi? Ford alitoa majibu ya ajabu kidogo, akasema mimi sifanyi chochote. Ah, Jesse akaanza kushangaa, hufanyi chochote? Yaani unaishije sasa? Mbona sikuelewi? Akasema ya, mimi na mpenzi wangu tumechagua maisha ya kukaa tu wenyewe, kuenjoy, kula bata. Kwa hiyo hamna kitu ninafanya. Hamna kitu nafanya, mbona sikuelewi yani? Akasema ndio, hakuna kitu nafanya. Akasema hata kampuni ya babako uiendeleze? Akasema mimi sifanyi chochote, nimekwambia nimeona maisha ya kuenjoy mimi na girlfriend wangu na maisha ya kuishi sasa hivi. So Jesse akaanza kushangaa kwamba huyu sasa mtu afanye chochote, ina maana pesa anapata wapi ya kuweza kuhandle maisha yake? Akanamuuliza sasa mimi sijakuelewa bado. Ford akasema utakuja kunielewa siku moja, ila kwa sasa hivi ngoja mimi niondoke zangu. Akawa ameondoka zake. Ikawa imemwacha njia panda Jesse kwamba huyu jamaa anafanya kitu gani sasa? Na huyo girlfriend wake ambaye anasema hafanyi chochote yeye na girlfriend wake, na maana hamna mtu mwenye kazi. Huku unakuja kumuona Ford alikuwa amerudi kwa Bentley na maisha yao ndo kama haya, wanakula bangi, unaambiwa wanacheza mziki, wanakunywa pombe. Lakini anavyocheza leo na Bentley alikuwa anajiuliza maswali yale ambayo Jesse alikuwa amemwambia kule. Sasa wewe kama una kazi unaishi vipi? Ikawa inamkata mudi kuendelea kucheza na Bentley hapa, akawa anakaa anawaza. Bentley akamwambia uko sawa? Akasema niko sawa, nahitaji tu kupumzika mwenyewe. Leo amerudi huku nyumbani na Akakutana na Jesse tena. Jesse akamsogelea akasema, samahani kama jana nilikuuzi, niliona kama vile umeondoka na hasira. Ford akasema hamna, hukuniuzi, ni uliongea tu kitu ambacho ni cha kawaida. Akasema sawa, lakini nitaka kufahamu zaidi, unasema eti wewe umechagua maisha ya kukaa mwenyewe bila kufanya kazi. Wewe sio mbaya na kufahamu best friend wangu. Zamani ulikuwa unatamani sana kuweza kumiliki kampuni ambayo babako alisema anakuachia, na toka babako amekufa ile kampuni unaambiwa hujawahi kwenda hata ofisini. We sio Ford ambaye nakujua mimi. We Ford ulikuwa unapenda kufanya kazi na ulikuwa unapenda sana kuhudumia familia yako, lakini sasa hivi unamwacha mama yako peke yako na haufanyi kazi. Mimi sikuelewi uko vipi? Ford akasema ni mahusiano uliyokuwa nayo. Jesse akasema mahusiano? Akasema ndio. Mwanamke wangu Bentley amekuwa akinishawishi kuishi haya maisha ambayo naishi sasa hivi. Akasema maisha gani? Basi leo naambia Ford akafunguka akasema mimi na Bentley ni watu ambao tunaiba kwenye maduka ya watu, lakini pia tunateka magari ya watu tunawaibia, lakini pia tunaenda kuiba club. So hichi ni kitu ambacho Jesse akaanza kushtuka. Mnafanya hicho kitu? Ford, ni wewe unaongea maneno, mbona sikuelewi umeongea kitu gani? Ford akasema ndo hivyo, ndo kitu ambacho nakwambia kiuhalisia. Akasema mbona una risk maisha yako wewe? Akasema ni mapenzi yananifanya niwe hivi, sio mimi. So leo aliongea kitu ambacho hakutegemea kabisa kama anaweza kusema kwa nani, kwa Jesse, na alikuwa na mawazo sana baada ya kuongea hicho kitu baadaye. Na kitu ambacho Jesse alimshauri ni kwamba inabidi uepukane na hayo maisha na umkatae huyo girlfriend wako, uweze kumwambia mtafute kazi na muishi maisha mengine tofauti na hayo ambayo mnaishi, kwa sababu unakaribisha kifo kwenye maisha yako. So leo jamaa Jesse alikuwa na, I mean Bentley alikuwa anacheza zake hapo na jamaa alikuwa amekaa hana mood, unaambia sio kawaida yake. So leo alikuwa anaelekea zake nyumbani kule kumuona mama yake na akapokea simu ya Jesse, na Jesse akamwambia vipi, umemwambia Bentley kuhusiana na hayo mambo kwamba hutaki kufanya tena na mtafute kazi? Jamaa akasema nashindwa. Basi Jesse akamwambia hapana, rudi umwambie kabla hujaondoka. Basi jamaa akawa anajiuliza, hebu nirudi. Ah, sawa, ngoja nikajaribu. Ameingia ndani anataka kumwambia Bentley kuhusiana na hayo mambo, aache hayo mambo ambayo anayafanya. Namkuta ndo kwanza Bentley anachagua nguo ya kuweza kutoka nayo usiku kwa sababu anaenda kufanya tukio jingine la club kuweza kumuibia mwanaume. So anarudi anamwambia Bentley, samahani, nataka tuongee kitu. Bentley anamwambia msubiri kwanza, hebu angalia nguo unaionaje? Jamaa anasema ni nzuri. Akasema okay, hii ni nguo ambayo naiandaa baadaye tuweze kufanya kitu. So unajua leo Ijumaa tunatakiwa tuende club. Jamaa akasema sawa, hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kabla hajaongea kitu chochote unaambiwa Bentley alikuwa busy sana. Akasema msikiliza, kuna nguo nataka nikuonyeshe hapa uivae wewe leo. Akanamuonyesha nguo ambayo anatakiwa kuivaa siku ya leo. Akasema hii iko vipi? Jamaa akasema sawa, nataka tuongee kitu kimoja ili uweze kunielewa. Basi Bentley alikuwa mruhusu kabisa jamaa kuweza kuongea chochote. Muda wote anamuwazia tu kufanya naye mapenzi, lakini pia kufanya hayo matukio. So jamaa akashindwa kuongea naye hapa. Na leo ameenda nyumbani kule, anakutana na Jesse na Jesse akamwambia vipi? Ulimwambia Bentley? Jamaa anasema nashindwa, kila nikitaka kumwambia yule mwanamke ananizuia, yani kuna kitu kinanifanya mimi nashindwa kumwambia. Jesse akasema sikiliza nikwambie, wewe unatakiwa uruhusu moyo wako kuweza kumwambia hichi kitu Bentley. Najua utajisikia vibaya na yeye pia anaweza akajisikia vibaya, lakini hauna njia nyingine kwa sababu una risk maisha yako. Basi leo pia Ford amerudi nyumbani na anataka kumwambia Bentley kuhusiana na kitu ambacho Jesse amemshauri, lakini bado unaambiwa Bentley akaanza kumuingiza jamaa kwenye vishawishi vya mapenzi, na hapa jamaa pia akashindwa kumwambia kitu ambacho alitakiwa kumwambia. So ikawa ni kama vile kuna ugumu fulani hivi. Leo pia ameenda nyumbani na Jesse akamuuliza umemwambia Bentley? Jamaa akasema sikumwambia. So Jesse ni kama vile akawa amechukia, akasema wewe inaonekana unapenda haya mambo unayoyafanya, na kitu ambacho ufahamu ni kwamba ipo siku utamfanya mama yako apokee taarifa mbaya ya kifo, kwa sababu kitu ambacho unakifanya siku moja unaweza ukakamatwa na ukajitengenezea wewe mwenyewe matatizo. Jamaa akawa amesikia haya maneno ambayo Jesse leo amemwambia na akajisikia uchungu sana baada ya Jesse kuonekana anaongea kwa uchungu, akasema hem, ngoja mimi niondoke zangu niende nikafanye hichi kitu kikawe sawa. So leo amejitunuku, naambiwa jamaa anataka aende kumwambia ukweli Bentley bila hata kuumia. Lakini ghafla amefika nyumbani anakutana na maua, unaambiwa Bentley leo amevuka level nyingine, ametandika unaambiwa ua la upendo pale kwenye kitanda chao na maua unaambiwa, alafu anamsubiria mshikaji. Jamaa amefika pale anamuita Bentley. Bentley ametokea zake uani kule, amekuja na akamwambia hivi, unakumbuka leo ni siku ya anniversary yetu, yani ni miaka 3 tokea tumeingia kwenye mahusiano. Jamaa akasema okay sawa, lakini kuna kitu ambacho nitaka nikwambie muhimu sana. Unaambiwa Jesse akasema, I mean Bentley akasema sikiliza, usiniambie chochote sasa hivi, nataka mimi na wewe tuweze kusherehekea anniversary yetu. Jamaa akasema sawa, lakini hichi ni kitu muhimu sana. Unaambia Bentley bado akaanza kumshawishi mshikaji mpaka jamaa anasahau kitu ambacho alitakiwa kumwambia. Jamaa anashawishiwa na Bentley hapo aweze kufanya mapenzi, na kweli jamaa akajikuta amesahau kumwambia kitu ambacho alikuja kumwambia, na wakawa wamefanya mapenzi hapo, mambo yakawa yameisha. Leo huku mamake na Ford akawa amemuita Jesse hapa na akawa amemuuliza kitu kimoja, akamwambia hivi, Jesse, wewe upo kwenye mahusiano sasa hivi? Kwa sababu Jesse aliolewa lakini mume wake alikuja kufariki baadaye. So sasa hivi ni kama yuko peke yake. Sasa leo mamake na Ford akawa anamuuliza, uko kwenye mahusiano?
Jesse akasema hapana mama, siko kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Akasema okay, nilikuwa natamani sana siku moja uweze kuwa kwenye mahusiano na mwanangu Ford kwa sababu mnaonekana ni marafiki wa muda mrefu, lakini pia mtatengeneza familia nzuri sana. Lakini Jesse baada ya kusikia maneno akasema lakini Ford yupo kwenye mahusiano mengine. Mamake na Ford akasema hapana, usiniambie hivyo kwa sababu yule mwanamke mimi simpendi na amemfanya mwanangu awe amebadilika sana. Umeona sasa hivi mpaka Ford hawezi kukaa na mimi nyumbani, lakini pia hafanyi kazi. Ni mwanamke ambaye anamshawishi mwanangu kufanya vitu vibaya. So siku moja nilitamani uweze kuwa kwenye mahusiano na inawezekana kabisa wewe ndio uwe mke wa mwanangu. Lakini Jesse akasema mama nisamehe kwa sababu sasa hivi nataka ni focus kwenye kazi zaidi, sitaki tena mahusiano. Naomba unisamehe kwa kusema hivi. Mamake na Ford akasema sawa, lakini hiyo ni wish yangu tu, mimi namuomba Mungu siku moja uweze kuwa kwenye mahusiano na mwanangu. Basi Jesse akawa amemsikiliza mama yake na Ford hapo kwamba anatamani kumbe siku moja aweze kuwa kwenye mahusiano na nani? Na mwanae Ford. Ghafla mamake na Ford anapigiwa simu hapo, na simu ilikuwa ni mbaya kidogo kwa sababu usiku ule unaambiwa Bentley pamoja na Ford walikuwa wamepanga kwenda kuiba kwenye duka la perfume. So ameenda na bahati mbaya ni kwamba walikuwa wamekamatwa. So leo hapa mamake na Ford anapigiwa simu kwamba Bentley na Ford wamekamatwa, walikuwa wametoka kuiba kwenye duka la perfume, lakini pia wamekamatwa, walikuwa wamemuibia mtu gari. So hapa Jesse anashtuka. Yaani Ford amefikia hatua ya kuiba gari ya mtu, amefikia hatua kwenda kuiba kwenye maduka. Akasema ndio, nilikwambia yule Bentley sio mwanamke kabisa, ndio maana nakwambia wewe natamani uwe mwanamke wa mwanangu uweze kumbadilisha. So Jesse akawa ametoka zake hapo na ameenda kumuona nani? Ameenda kumuona Ford huko alipokuwepo. Baadaye anakuja kuonekana Ford pamoja na mama yake pamoja na Jesse wamekaa hapa, na mama yake na Ford akawa anaongea kwa uchungu sana, anasema yaani mimi najuta sana sasa hivi hata kuwa na mtoto kama wewe. Natamani ungekuwa mtoto mdogo nikuachie bonge alama uweze kukumbuka kwamba mamangu siku moja aliweza kunichoma kwa sababu ya ujeuri wangu, kwa sababu usikii, yani kila kitu unachokwambia wewe sasa hivi usikilizi, unamsikiliza yule mwanamke, ndio mwanamke ambaye unaona anafaa kwenye maisha yako, si ndio? Akawa ameambiwa maneno makali sana mama yake hapa, na mama yake akasema kwamba anajuta kumzaa. So hichi ni kitu ambacho kilimfanya Ford achukie sana na apate hasira. Na Jesse hapa akamwambia kwamba umesikia mama yako alichokiongea? Ford akasema naonekana mimi ni laana kwenye maisha ya mamangu. Basi Jesse akasema hapana, ni mama ameongea vile kwa sababu ana hasira, inabidi uache haya mambo kama nilivyokuambia. Basi leo naambiwa Ford amekuja kwa ujasiri sana kwa mwanamke wake Bentley huku. Bentley amefika anamwambia, "Hey, mpenzi wangu." Naambia alikuwa amepigwa jamaa amevimba kila sehemu, naambia usoni hapo. Na Bentley unaambiwa hata alikuwa haoni hichi kitu, anasema yani mpenzi wangu leo tumenusurika vibaya, yani ilibaki kidogo tu, lakini guess what, wazazi wetu wana pesa, so wanatutoa siku yoyote ambayo sisi tutakamatwa. Leo ilikuwa ni bahati mbaya tu. Umeona? So Ford akasema, wewe unaona hii ni bahati mbaya, si ndio? Na unasema kwa sababu mwanamke alisema eti next time inabidi tuwe waangalifu. Ford akasema next time ina maana bado una mpango kwenda kufanya haya matukio? Mimi sitaki tena, siwezi kufanya hivi vitu tena. Jesse akasema, I mean Bentley akasema hapana, inabidi usiniambie tunaacha kufanya hivi vitu kwa sababu tumekamatwa siku ya leo. Ford akasema sikiliza nikwambie, umeona mimi nilivyopigwa? Uone haya maumivu, umeona? Uone hichi kitu ambacho mimi nimepata? Ipo siku mimi sitopigwa hivi ndauawa, lakini wewe uone kabisa hichi kitu na unaona eti next time tutakuwa waangalifu. Akasema lakini usijali mpenzi wangu, kwa sababu wazee wetu wana pesa watatusaidia. Akasema watatusaidia mpaka lini? Na unaona wenyewe pia wanajilaumu mimi na wewe kuwa kwenye mahusiano, inabidi tubadilike. Umeona? Lakini Bentley unaambiwa bado alikuwa ameshikilia msimamo wake kwamba hii kazi hawezi kuacha, na akamwambia uliniambia siku moja kwamba utakuwa na mimi kwenye kila kitu ambacho utakuwa nakifanya, na sasa hivi nakushangaa unaniambia kwamba eti huwezi kufanya kitu ambacho tumeumbwa mimi na wewe kufanya. Unanishangaza. Umeona? Hichi ni kitu ambacho Ford kikabaki kumwacha dilema kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu wamepata matatizo kama hayo, lakini bado yeye anaona kama vile ni sawa tu. So leo akawa ameplan vitu vikubwa sana baada ya mama yake pia na Ford kuweza kumwambia yale maneno kwamba yeye ni laana kwenye familia. So jamaa yetu leo akawa amemwacha zake Bentley peke yake, na Bentley akawa amempigia simu mshikaji apokei, unaambiwa mitandao ame deactivate, yani ameifuta, lakini pia haonekani sehemu yote. So unaambiwa Bentley amepiga simu sana kwa mshikaji na jamaa alikuwa apokei simu zake. Jamaa kumbe alikuwa zake wapi? Alikuwa zake nyumbani kwa mamake kule, na alikuwa na mawazo sana. Jesse anakuja kumkuta hapa, anamwambia vipi, mbona leo hujaenda kwa mpenzi wako? Akasema sijaenda na nimefuta namba yake na nimefuta kila kitu kwenye mitandao ya kijamii, hawezi kunipata sehemu yoyote. Umeona? Akasema kwa nini umefanya hivyo? Akasema kwa sababu ni mwanamke ambaye naona ananisababishia matatizo kama ulivyosema. Akasema lakini naona kama mimi ndo nimekuja kusababishia changamoto kwenye mahusiano yako. Ford akasema hapana, wewe ni mtu ambaye umekuja kunisaidia kwa sababu natamani ningekuwa nimefahamu hichi kitu tokea zamani, lakini nimekuja kugundua muda umeenda sana mpaka nimemdisappoint mama yangu. Baadaye unaambiwa usiku bado Ford akawa amefikiria sana kuhusiana na Bentley, na unaambiwa akabeba mabegi karudi nyumbani, akamkuta Bentley kalala zake pale. Amekuja amejifikiria na akasema da, hichi ni kitu ambacho kinanifanya mimi nashindwa kabisa kuweza kufanya maisha yangu. Kwa nini nashindwa kujizuia?
Hapana, hem, ngoja nijizuie leo. Akawa ameondoka zake tena. Yani alienda pale nyumbani kwa Bentley na bado akaondoka. So akawa amerudi nyumbani kwa mama yake kule. Siku ya leo tunakuja kumuona mama yake na Ford, akawa amemuona Ford ameamkia pale pale nyumbani kwao. So akawa amefurahi sana kumuona mwanae ameamkia pale nyumbani na amekuja na mabegi, unaambiwa. Akasema, karibu tena mwanangu, huyu ndo mwanangu ambaye mimi namtaka siku zote. Huku namuona Bentley ameamka asubuhi, anamuita baby Ford, Ford. Alikuwa anategemea labda Ford alikuwa ameondoka tu atarudi asubuhi, lakini cha ajabu ni kwamba mpaka asubuhi imefika Ford hajarudi. Naambia amemuita sana hapo, Ford baby baby, ameshuka mpaka chini kule kumwangalia jikoni wapi, anakuja kutoka nje anakuta mpaka gari yake haipo, amechanganyikiwa, huyu Ford ameenda wapi? Anampigia simu Ford hashiki simu, naambiwa. So amekuwa na mawazo hapo, akawa amemuita mama yake kwa ajili ya kumwambia mambo yote. Mama yake amekuja hapo, mama yake by the way kwenye moyo akawa amefurahi kwa sababu alikuwa hitaji mahusiano ya hawa watu wawili. So anamwambia sikiliza mwanangu, usijali kama ameondoka atarudi tu mwenyewe. Umeona? So Bentley hapa analia, anasema hapana mama, mimi siwezi kuishi bila Ford bwana. Mimi nataka umpigie Ford arudi hapa. Mimi amenizimia simu, hapatikani sehemu yoyote. Huku Ford yeye alikuwa zake huku ametulia. Na leo akawa anamueleza Jesse the way alikutana na huyu Bentley. Anasema siku moja nilikuwa zangu club na nilimuona mwanamke mmoja hivi akiwa anacheza na mwanamke mwenzake. Alikuwa very sexy unaambiwa. So jamaa akawa anamwangalia na anamtamani sana. So baada ya kumuona huyu Bentley, Bentley pia kama umemuona Ford na akamuona ni mwanaume ambaye anamwangalia sana. Ford, I mean Bentley ameanza haya mambo kitambo. So akamfuata Ford na akamwambia naona umependezwa na unachokiona, si ndio? Ford akasema ya, nimependa tu the way unacheza. Akasema okay, nigee funguo yako ya gari. Ford akajiuliza funguo ya gari ya nini? Akasema wewe nigee funguo ya gari. Unadhani mimi nakuibia gari yako? Siwezi kuibia bwana. Akawa amempatia funguo Bentley na Bentley akawa ameenda kufungua gari ya Ford na akawa kwenye siti ya nyuma kule, akawa amempatia penzi, unaambia mshikaji. So jamaa siku ya kwanza tu anakutana na Bentley alikuwa amepewa mapenzi nyuma ya gari. So jamaa akawa toka hii siku akawa addicted, yani akawa ameingia kwenye mahusiano na huyu mwanamke na akajikuta anatamani kumuona kila siku, kwa sababu unafahamu mwanaume sometimes mwanamke ambaye anakupa mapenzi haraka haraka huwaga anakuingia sana kichwani, kwa sababu unaona da, mbona situmia nguvu nyingi. So Ford akajikuta amempenda huyu mwanamke na akaanza kumkaribisha mpaka nyumbani kwake, na ikajikuta imekuwa ni mwendelezo wa hivi vitu. Ndo akamwambia tokea siku hiyo sijawahi kabisa kuwaza mwanamke mwingine tofauti na nani, na Bentley, na amenifanya niwe kwenye vitendo kama hivi ambavyo navifanya sasa hivi ambavyo vinaonekana vya ajabu. So Jesse ndo akawa amegundua kwamba da, kumbe huyu muuni bwana aliingizwa kwenye mtego na huyu mwanamke na akajikuta amenasa. So utakuja kumuona Bentley amekuja nyumbani kwa kina Ford hapa, anamuita, unaambiwa Ford muda wote pale nje, Ford, Ford, Ford akawa amemsikiliza Bentley na Jesse pia akawa amemsikiliza huyu mwanamke. Akataka kwenda, mama yake akamwambia unaenda wapi? Tulia, huyu mwanamke hutakiwi kabisa kwenda kumuona. Umeona? So Ford akasema mama, inabidi huyu mwanamke mimi nimuone kwa sababu nisipomuona hawezi kuondoka hapo nje. Mama yake akasema sikiliza, naenda mwenyewe kumuona hapo nje nimsikie anasemaje. Amefika pale nje mamake na Ford, Bentley anamwambia mama, nataka nimuone Ford na kuomba, yani nimemiss, nataka nimuone, nataka nimuombe msamaha. Mamake na Ford akasema sikiliza, tulia. Unaambia Bentley mpaka akataka kupanda getini pale avuke. Mamake akasema hapana, sasa hivi hutaki kumuona Ford, wewe nenda zako. Ford amelala huko akaanza kufikiria yale mambo ambayo alikuwa amemwahidi huyu Bentley zamani kwamba hawezi kuachana na wao, ni moja kwa moja wataenda mpaka milele, yani ni yeye mpaka kufa, lakini leo hii wamekuja kuachana. So ikawa inamuumiza sana na anajitahidi kumove on, lakini ni kama vile inamuia ugumu. Huku pia Bentley anaongea na mama yake na anamwambia mama yake kwamba mimi nitaishije bila Ford, mimi nishamzoea Ford bwana. Mama yake anamwambia usijali, huyu mwanaume sio peke yake duniani, utampata mwanaume mwingine ambaye atakupenda na wewe utampenda. Basi leo naambia Ford amesikiza ushauri wa Jesse akawa amejiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwenye kampuni ile ya mzee wake, yani kuendeleza, yeye ndo alikuwa boss sasa hivi. Amevaa suti leo na Jesse anamwambia da, umependeza kweli kweli. Yani mimi nakutakia kazi njema na uweze kufanya kitu ambacho babako atakuwa proud huko alipo sasa hivi. Basi mamake na Jesse pia akatokea, I mean mamake na Ford akasema da, umependeza sana mwanangu na nimefurahi kuona ukiwa leo unaelekea kazini. So wakawa wameagana na wakasema watakutana baadaye. Tunakuja kuona sasa baadaye hapa huku pia Bentley alikuwa amechukua mabegi yake na anaondoka kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anakaa na nani, na Ford, kwa ajili ya kuweza kufanya maisha mengine, yani yeye kuishi na mama yake. Hawa watu kama nilivyokuambia ni washua wote, ni mama yake na Bentley ana pesa, mama yake na Ford ana pesa. Kwa hiyo wana uwezo wa kukaa nyumbani kwao na wakaendeleza maisha mengine. Huku upande wa pili Ford ana mawazo sana, amerudi kazini leo. Jesse anamwambia mbona una mawazo? Ford anasema hapana, nimekuwa tu nikiwaza vitu fulani. Akasema nisamehe kwa sababu mimi ndo nimekuja kuvuruga kila kitu kwenye mahusiano yako. Ford akasema hapana, nishakwambia kwamba hutaki kuniomba mimi msamaha kwa sababu mimi natakiwa nikushukuru wewe kwa kuweza kunitoa kwenye kitu ambacho umenikuta nacho kilikuwa kibaya kwenye maisha yangu. Basi unaambiwa siku zinazidi kwenda na siku ya leo Ford akawa na safari ya kwenda Canada.
Alikuwa na safari ya kwenda Canada kwa ajili ya kuweza ku refresh akili yake, yani kuweza kuondoka kwenye haya mambo yote ambayo alikuwa yanaendelea hapa, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuendeleza kampuni ya mzee wake kule Canada, kufungua branch nyingine. So akawa amewaaga familia yake hapa na wakasema tutakumisi sana, tumesha kukumbuka. Jamaa akasema inabidi niende kwa sababu natakiwa kusahau vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yangu sasa hivi na niweze kukubaliana na maisha mengine. Basi akawa amemwambia leo Jesse kwamba Mungu akipenda nikirudi, kama utakuwa peke yako, natamani kuwa na familia na wewe, yani tuweze kufika mbali zaidi kwenye mambo ya mahusiano na vitu kama hivyo. Kweli unaambia jamaa yetu akawa ameondoka leo, ameenda zake Canada na miaka ikawa imeenda. Sasa ni miaka mingi imepita, tunakuja kumuona baadaye Bentley alikuwa anafanya zake mazoezi hapa, na siku ya leo anapigiwa simu hapa kwamba bosi, lile gauni la harusi mteja amekuja kulichukua. Akasema sawa, nitakuwa ofisini baada ya lisaa kama limoja. So huyu Bentley pia ameshatafuta kazi, ameacha zile kazi ambazo alikuwa anafanya na sasa hivi ni designer wa harusi. Yani amekuwa ni mtu ambaye ana design mashera yale, lakini pia amekuwa akiwapamba maharusi. So amekuwa na kazi sasa hivi na ameacha mambo ya uuni uuni. Sasa leo bwana, unaambiwa Ford alikuwa amerudi nchini na ghafla amekutana na Bentley njiani. He? Bentley anamshangaa Ford. Ford naye anasema Bentley? Akasema ndio, vipi mzima? Nimesikia ulikuwa huko nchini. Jamaa anasema ndio, nilikuwa sipo nchini na nimerejea tu wiki iliyopita. Akasema okay, vipi maisha yako yanaendaje? Akasema safi. Akasema okay. Akasema ya, sasa hivi nimeamua kufanya maisha yangu mengine na nakushukuru pia kwa kuweza kuniacha kwa sababu umenifundisha, yani ni kama vile umenipa njia nyingine ya kuweza kufanya mambo mengine, kwa sababu sasa hivi mimi ni designer kwenye maharusi, lakini pia ni mtu ambaye naandaa maharusi ya watu wakubwa tu. Akasema okay. Akasema sawa, naona pia pete kwenye mkono wako. Akasema ya, nimepata mwanaume ambaye soon anaenda kunioa. Haya ni maneno ambayo anaongea Bentley. Jamaa akasema okay, nafurahi kusikia hivyo na inabidi maisha mengine yaendelee, nisamee kwa kuweza kukuacha kwa design kama ile pale. Mimi Bentley akasema hapana, nakushukuru wewe kwa kuweza kuniacha kwa sababu umenifungulia njia nyingine na kuweza kunitoa kwenye matatizo ambayo nilikuwa nayo. Ili ilikuwa ni shida, na kushukuru sana kwa sababu sasa hivi nimeweza ku tafuta njia yangu na ninaona kabisa naweza kufanikiwa. Akasema okay, sawa, nashukuru kukuona. Wakawa wameachana kihivyo. So Ford akawa amejiuliza, da, Bentley huyu huyu amebadilika. Da, kweli maisha yanabadilisha watu. Amerudi nyumbani na kumbe bwana, miaka ilivyopita Ford pia alikuwa amemuoa nani? Jesse, na mnaambiwa hapo Jesse alikuwa na ujauzito wa Ford, na Ford amekuja ku rudi nyumbani hapa, amemwona mke wake na alikuwa ameenda kumchukulia supu fulani hivi. Unaambiwa mwanamke yule alikuwa anaipenda sana, anamwambia nakupenda sana mume wangu. Akasema ya, nakupenda wewe, lakini pia nakupenda na huyu ambaye anakuja soon huku tumboni kwako. So tunakuja kuona kwamba maisha mengine yakawa yanaendelea kidesign kama hiyo hapo, na movie yetu ikawa imeishia hapo. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo, na mimi kwa upande wangu naona kama vile kila mtu ana uwezo wa kubadilika kama ataamua. So niambie kwenye comment section umejifunza nini. Mimi naitwa Lucy, usiache kusubscribe kama hujasubscribe hii channel, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea movie kali kama hizi hapa kila siku. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.